Somo unabii.
Amina.
Somo unabii.
Amen.
Ni unabii ambao nilitoa mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 8 2023. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukajiuliza maswali, wewe sio nabii, kwa nini unatoa nabii? Hujasoma Biblia.
Amen.
Kwa hiyo sihitaji kukujibu. Ukitaka nikujibu kasome Biblia.
Amen.
Mimi ni mtu wa Mungu.
Amina.
Nafanya kazi za Mungu.
Amina.
Sawa?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi ni mtu wa Mungu na nafanya kazi za Mungu.
Amina.
Sawa?
Amina.
Nilitoa nabii 12. Ila nahitaji kukuonesha nabii chache. Nabii namba 1.
Amina.
Unayeandika. Nabii namba 1 nilitamka au nilisema kama Bwana aishivyo, kama Mungu mwenyewe alivyonituma.
Amina. Amen.
Nabii namba 1, watu wengi 2024 watakufa. Haleluya.
Amina.
Kwa nini watu wengi 2024 watakufa? Na sio bara la Afrika tu, hii ni kwa dunia nzima. Mimi leo nimekuletea ujumbe huu. Wewe unayemwamini Mungu, unayeamini watumishi wake, kama jinsi kitabu cha Nyakati wa Pili 20:20 kinavyosema, waaminini Mungu mthibitike, waaminini manabii zake mfanikiwe.
Amen.
Unakuja kutambua mafanikio yako hayapo kwa Mungu, mafanikio yako yapo kwa mtumishi, kwa sababu Mungu amempa mtumishi dhamana, kama mtu anayekesha kwa ajili ya roho yako, kama mtu atakayetoa hesabu.
Amen.
Haleluya. Hicho ni kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 17.
Amina.
Watini wenye kuongoza na kuwanyenyekea, maana kama watu watakaotoa hesabu. Haleluya.
Amina.
Watu wengi watakufa kama tusipoomba kwa kumaanisha.
Amen.
Kumbe hapa tunahitaji tuombe kwa kumaanisha ili tukatae roho za mauti.
Amen.
Wangapi wanawapenda ndugu zao?
Amina.
Wangapi wanawapenda watu wa kwao?
Amen.
Mimi nikitumwa nije nikutabirie pokea pesa, nitalifikisha neno pokea pesa.
Amina.
Siwezi nikakupamba pamba tu hivi na hivi hivi na hivi. Lakini nikitumwa kwamba nenda mwambie mtu huyo hakika atakufa asipoacha dhambi, nitafikisha hivyo hivyo.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabii namba 1 kwamba watu wengi watakufa kama tusipoomba kwa kumaanisha. Kwa hiyo basi, wewe ambaye unahitaji kuishi, wewe ambaye unahitaji kuwaona watu wako, imekupasa kuchukua hatua siku ya leo. Kesho kazi inaanza rasmi. Kesho kazi inaanza rasmi.
Amina.
Kesho Jumatatu ni kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Taarifa tulitoa hii wiki ni ya wiki ya maserafi, na kazi ya maserafi tulisema ni kazi ya kukuonya. Hii wiki watu wengi wameonywa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa kesho tuna kazi maalum. Kesho kuna watu watatwaliwa. Sasa watakapoelekea utaona tajiri alikufa akaenda kuzimu, Lazaro alikufa akaenda akachukuliwa na malaika kwenda mbinguni. Kwa nini wale malaika walishindwa kuzuia kifo? Walishindwa?
Wanashinda.
Walishindwa?
Hapana.
Eti kwa nini Lazaro alipokufa wale malaika walishindwa kumletea chakula Lazaro?
Hapana.
Eh? Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye unataka kumaanisha kabisa kwa kuombea watu wako, taifa lako, sasa hivi huu ujumbe ambao unausikia sasa hivi duniani kote, simama kwa miguu yako.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Wewe ambaye unaniangalia, wewe mbona unanisikia, unahitaji kuwaona ndugu zako, unahitaji kuishi, simama kwa miguu yako.
Amen.
Nyosha mikono yako juu. Twaja mbele zako Bwana wa mabwana, Twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana, twaja
Twaja mbele zako Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana.
mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana, twaja mbele zako Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana, twaja,
Twaja mbele zako Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana.
twaja kama tulivyo, Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana, twaja.
Amina. Twaja mbele zako Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana.
Baba, mioyo yetu ipo wazi, mioyo yetu ipo wazi Bwana. Twaja kama tulivyo, Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana, twaja.
Twaja mbele zako Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana.
Tawaleta na ndugu zetu kwako Bwana Yesu, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana, twaja.
Asante. Twaja mbele zako Bwana mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana.
Wabebe ndugu zako wapeleke kwa Bwana, wabebe watu wako waweke kwa Bwana. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, chunguza Baba, chunguza,
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba unichunguze.
unichunguze. Twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana, twaja,
Twaja mbele zako Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana.
twaja kama tulivyo, Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaja.
Twaja mbele zako Bwana wa mabwana, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Ndugu zangu nawaleta kwako, uwafanye kama upendavyo Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Nifinyange,
Unifinyange, unifinyange, unifanye kama upendavyo.
moyo wangu Ufanye kama upendavyo Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Baba, wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Sisi ni watoto wako, hatuna kama wewe, hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna, hatuna, hatuna kama wewe, hatuna, hatuna, hatuna kama wewe, hatuna, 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 hatuna kama wewe, hatuna. Mungu mwenye nguvu, hatuna kama wewe. Wewe ni Baba mwema, sisi watoto wako. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe, hatuna. Wewe ni Baba mwema, sisi watoto wako. Sasa twende kwa nani? Kwako kuna uzima. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe, hatuna. Wewe ni Baba mwema, sisi watoto wako, twaja mbele zako, Mungu mwenye nguvu. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe, hatuna. Wewe ni Baba yetu, sisi watoto wako, tupo mbele zako, twahitaji msaada wako. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe, hatuna. Sasa twende kwa nani? Kwako kuna uzima. Mimi ni kazi yako, wewe mfinyanzi. Hatuna, hatuna, hatuna kama wewe, hatuna. Baba, finyanga watoto wetu. Baba, finyanga huduma hii. Baba, finyanga viongozi hawa. Baba mwaminifu Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa milele, Mtakatifu wa Israeli, Bwana wangu Yesu Kristo, watoto wako hawa, ee Mungu usiwaue, Baba usiwaache, Baba usiwatelekeze, Baba wasaidie kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako wenye uweza, kwa mkono wako wenye mamlaka. Saidia mtu huyu Yesu, tetea mtu huyu Yesu. Baba milele, Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa ya Mungu ikasimama. Baba, uweza ni wa kwako, mamlaka ni ya kwako Mungu. Ninakuhimidi Baba yangu, tazama mtu huyu Yesu Kristo. Baba, asife kwa sababu amebeba huduma yako. Baba, asife kwa sababu amepata uongozi kwenye madhabahu ya utakaso. Baba, mtu huyu ukamhifadhi kama mboni ya jicho lake, kama mboni ya jicho lako Yesu Kristo. Mtu huyu ukamhifadhi kama mboni ya jicho lako. Baba, usimwache, usimpungukie, usimtie katika nia za adui wala usimfeshe watesi wake, bali mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, mkono wako wenye mamlaka.
Yesu Kristo, ukamvushe Yesu, ukamvushe Yesu, yeye na watu wake, yeye na familia yake, yeye na biashara yake, yeye na ndoa yake, yeye na kazi ya mikono yake, yeye na huduma yake. Yesu Kristo, chanzo cha uhai wetu, uhai wako Yesu tunauhitaji hii siku ya leo, ukajitukuze. Mungu muumba mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, ulisema neno ikawa, uliamuru na ikasimama. Ninakuhimidi Yesu kwa ajili ya mtu huyu aliyenyosha mkono. Petro alinyosha mkono alipotaka kuzama. Baba, tazama maisha ya mtu huyu, moyo wake umeinama, hana chochote. Bwana, msaidie Mungu Eliya, msaidie mtu huyu Bwana, maana umesema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa ni Bwana. Nami nina uzima, mkate wa shairi, mwana iliyofichwa, mfuko wa manemane, mti wa uzima, Yesu Kristo, chanzo cha uhai wetu. Ee Yesu Kristo, jina la Daudi, jina la Yese, nani kama wewe? Uliyesema kila ajaye kwako utamtupa nje. Umesema njooni kwangu ninyi msumbukao, wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Twaja kwako siku ya leo Yesu, sisi na familia zetu Yesu Kristo, ukatuweke mbali na kuonewa na nguvu zote za mauti, na nguvu zote za kuzimu, na nguvu zote za kifo. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, simama Yesu, wewe ni mwema. Baba, Baba, Baba. Ora bushanto riboshinto rabushanta riboshanta. Ora bushanto roboshinta. Oriboshinto roboshonto. Ora bushanta raboshinto. Roboshinta rabo. Ora bushanto roboshinta. Ora bashanto roboshonto. Oriboshinta raboshinta. Roboshinta rabo. Baba, umetufundisha lugha ya malaika kwa upendo wako na kwa huruma zako. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Mungu, ndiwe Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Hakika, hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Mungu, ndiwe Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Hakika. Baba, mtu huyu ninamtoa kwenye mauti. Wewe ambaye ulikuwa umeandikiwa kifo, kwa sababu ya huduma Bwana aliyokupa umevuka kutoka kwenye kifo leo. Wewe ambaye maisha yako juzi ulikaa ukiwa peke yako, nadhani unanielewa ninachokizungumza. Ulikaa ukiwa peke yako ukijiuliza, ukawaza, sijui uondoke, sijui ukimbie. Ukasikia sauti inakwambia usiondoke wala usikimbie, simama, mimi nitakusaidia. Bwana anasema amekusaidia. Bwana anasema amekuvusha. Bwana anasema amekutetea. Vita yako imekwisha. Nasema na mtu mmoja ambaye haoni faida yoyote ya kuishi. Nasema na mtu mmoja ambaye haoni faida yoyote ya kufanya biashara. Nasema na mtu huyo leo haoni faida yoyote. Sikia neno la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye aliye msaada wako, yeye aliye mtetezi wako, yeye aliye kimbilio lako, amekuvusha.